Madam Safina alipomaliza kujiandaa ndipo akaondoka kwenda hospitali kumtafuta daktari ambaye huwa anamsafisha kila anapotoa ujauzito. Hivyo alimpatia pesa daktari yule na kisha akasafishwa. Baada ya hapo Madam Safina akaelekea Serena Hoteli. Ikiwa muda huo Nancy na Farehani wapo Serena Hoteli wanakunywa chai, huku Farehani akiwa anamuuliza Nancy, baby, nimeikuta tu nimepata hili wazo. Hivi hapa tulipo, kwa mfano sasa mume wako akatokea ghafla, utamwambia nini? Nancy akacheka na kusema, baby bwana, sasa hilo ni swali la kuniuliza kweli eh? Ujue mume wangu mimi ananiamini sana na pia ananipenda mno, japokuwa mimi sina mapenzi naye tena, nafasi yake yote umeichukua wewe sasa hivi. Kwa hiyo hata hapa sasa hivi akitokea hawezi akahisi chochote kutokana na jinsi mimi na wewe tulivyopishana umri sana. Naamini moja kwa moja atajua kwamba wewe ni kijana wangu ofisini. Lakini kumbe ndo kiboko yake. Wote walicheka na kisha Nancy akauliza, alafu baby, vipi swala la mama mkwe wangu na shemeji yangu kuja huku mjini limefikia wapi? Farhani akasema, wala usijali baby, hivi kumbe nilikuwa sijakwambia. Nimeshawatumia nauli, kesho wanakuja. Kwa tuna kazi ya kwenda kuwapokea stendi. Nancy akasema, oh, basi naomba kesho twende tukakapokee pamoja baby. Sawa. Farhani akamjibu, sawa, hamna shida, tutaenda wote baby. Baada ya hapo Farhani alinyanyuka na kumwaga Nancy kuwa anakwenda maliwato kidogo. Hivyo Farhani aliondoka kwenda kuingia vyoo vya wanaume, akajisaidia haja ndogo na kisha akarudi sehemu ya vioo, akajitazama na kuweka nguo vizuri mwilini, kisha akatoka nje. Lakini ghafla Farhani alishtuka na kushangaa baada ya kuona wafanyakazi wa hoteli hiyo wakiwa wamemshika Nancy na wengine wamemshika Madam Safina, ambao walikuwa wanarushiana maneno kwa hasira, na jina la Farhani ndilo lililotawala kwenye maneno yao. Farhani alipoona hivyo, akaamua kupita mlango mwingine, akazunguka nyuma na kutokea sehemu ya parking ya magari. Akaingia ndani ya gari la Nancy na mara akamwona Nancy akiwa anakuja, huku Madam Safina akiwa anazuiliwa na wafanyakazi wa hoteli ile kutokana na kuwa anahitaji kumfuata Nancy. Hivyo Nancy akaingia ndani ya gari, alafu Farhani akawasha gari na kuondoka kurudi ofisini kwao. Ilipofika mchana, Nancy akafuatwa ofisini na mume wake Mr. Mahaha, wakaenda kula chakula cha mchana pamoja. Hivyo Nancy akamjulisha Farhani kuwa yeye ametoka na mume wake, kwa hiyo hawatoweza kuwa pamoja mchana huo. Farhani alipopata meseji ile, akaamua kuondoka peke yake kuelekea Peacock Hoteli ambako aliagiza chakula na kinywaji. Wakati akiwa anasubiri kuletewa chakula na kinywaji, mara Switi Pili alifika pale na kuanza kusema, "Oh, jamani, siamini kama leo nimeweza kubahatisha kukukuta ukiwa peke yako handsome. Maana Nancy ni anakulinda balaa muda wote mko wote." Farhani akatabasamu na kumwambia, Karibu sana Switi Pili. Vipi, Chris jambo? Switi Pili akasema kwa dharau. Ah, bwana we, hebu tuachane na Chris. Mimi hata simpendi siku hizi. Tangu nilipogundua kwamba yupo kwenye lile dangulo la Madam Safina akiendelea kuifanya ile kazi, sina hamu naye. Hapa ninachohitaji tuongee ni kuhusu wewe. And by the way, hongera kwa Nancy. Naona amejitahidi, yani amezidi kukuboresha. Umekuwa handsome na unazidi kuwa handsome siku mpaka siku. Hongera kwake. Mara mhudumu akafika pale kuleta chakula na kinywaji cha Farhani. Ndipo Switi Pili na yeye alipoagiza chakula, ambapo ndani ya dakika chache akaletewa chakula hiko na kuanza kula huku akimwambia Farhani, sasa Farhani, mi naomba hata nisizunguke sana. Kiukweli mimi nakupenda, tena nakupenda tangu siku ya kwanza na kuona. Lakini tu ndo vile Nancy akanipiga chenga, akawahi kukunyakua. Nakupenda na ninakuhitaji. Najua kwamba Nancy anakupa kila kitu unachohitaji kutoka kwake. Kwa hiyo utakapokubali kuwa na mimi, nitakupa vitu ambavyo ni zaidi ya vitu anavyokupatia Nancy. Kwanza mimi nina pesa zaidi yake. Kwa hiyo utakapokuwa na mimi, amini kwamba utakuwa na maisha mazuri zaidi. Sijui unanielewa? Yaani mimi nitakupa maisha mazuri zaidi ya hayo anayokupatia Nancy. Farhani akamjibu, siwezi Switi Pili, kwa sababu ukiachana swala kwamba Nancy yeye ndo wa kwanza kunipenda mimi, lakini na mimi sasa hivi nampenda sana yeye. Switi Pili akanyamaza kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, labda sio bahati yangu kuwa na wewe, lakini naomba unisaidie kitu kimoja. Nahitaji kijana mwenye umri kama wako, kwa sababu mimi sasa hivi Chris simpendi. Yaani niko naye tu kwa sababu ni vile nimemzoea, ila simpendi hata kidogo, kwa sababu nimempa kila kitu. Yaani Chris nimempa kila kitu nachodhani wewe kinafaa mimi kumpatia, lakini bado hajaacha ile kazi yake kwenye dangula la Madam Safina. Sasa unadhani yule ananifaa mimi? Ni kibenteni gani yule ambaye haridhiki? Unampatia mtu kila kitu lakini wapi? Hebu naomba unisaidie kwa hilo Farhani. Kisha Switi Pili akatoa business card yake akampatia Farhani huku akimwambia, ukipata kijana ambaye ana vigezo kama hivyo nilivyokupatia, naomba tuwasiliane. Pia hata wewe mwenyewe ukitulia ukakaa ukafikiria vizuri, basi unaweza ukanipa nafasi ya kulifaidi penzi lako. Namba ni hizo hapo, utanipigia. Farhani akaichukua ile kadi akaiweka mfukoni. Baada ya Farhani kumaliza kula, ndipo akaondoka, ambapo njiani akapata message kutoka kwa Nancy ikiwa imeandikwa, Baby, njoo Kilimanjaro Hoteli unichukue unipeleke saluni. Farhani akageuza gari na kwenda hotelini kumchukua Nancy, kisha akampeleka saluni kwa Jeni. Lakini yeye hakuingia ndani ya saluni. Na sasa wakati akiwa pale nje, ndipo akaonana na rafiki yake Faraji. Kila mmoja alifurahi sana kumuona mwenzake, lakini Faraji alishangaa sana kumuona Farhani akiwa na maisha mazuri kiasi kile, akiwa anamiliki gari la kifahari. Farhani akampatia namba ya simu Faraji na kumwambia jioni watakapokuwa wametoka ofisini, Basi ampigie ili wapange sehemu ya kukutana waweze kuongea vizuri. Muda huo Emmanuel akawa ndo anafika Peacock Hoteli kuonana na mpenzi wake Sweet Pili, ambaye walipiga stori chache. Kisha Emmanuel akasema, sasa Sweet Pili, kwanza naomba nikushukuru kwa huu mwezi mmoja ambao tumekuwa pamoja katika mahusiano, na pia nimeongeza wiki moja ni ya nyongeza kama ofa. Hivyo basi leo ndio itakuwa mwisho wa mahusiano yetu mimi na wewe, kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana. Kwa hiyo mimi niache na Madam Safina kuanzia sasa hivi, na wewe endelea na Chris wako. Sweet Pili akamjibu, Ima, swala la mimi na wewe kuachana naomba usahau, kwa sababu Madam Safina bado anamtumia Chris kwenye biashara zake. Sasa kwa kufidia pesa ambayo nilimpa kwa ajili ya Chris, mimi na yeye tutakula sahani moja. Emmanuel akasema kwa mshangao, sasa Sweet Pili, lakini mimi na wewe hatukukubaliana hivyo. Sweet Pili akamjibu kwa msisitizo, Ima, mimi na wewe hakuna kuachana hapa milele daima, si unanielewa? Emmanuel akafyonya, akanyanyuka na huku akisema kwa hasira, mimi ninachojua kuanzia sasa tumeachana kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana. Sweet Pili na yeye akasimama huku akibeba pochi yake na kusema kwa ukali, Ima, naona wewe haunielewi. Nishakwambia siwezi nikakuacha kijana mzuri hivyo, na burudani zote hizo unazonipatia naanzaje kukuacha sasa eh? Sasa jifanye haunielewi, sawa eh? Alafu uone jinsi nitakavyoiharibu ndoa yako kwa kumwambia mke wako kila kitu kinachoendelea kati yako wewe na Madam Safina. Kwa heri. Kisha Sweet Pili akambusu Emmanuel shavuni na kuondoka zake, huku Emmanuel akiwa amebaki kusimama kama alivyo. Amekuwa mpole kupita kiasi na kubaki mdomo wazi kwa kupigwa butwa. Sugar Mamas